Sitegemei kuwa waziri wa mambo ya ndani mbaya. Nawashukuru sana na nawaombea waendelee kuchapa kazi hivi hivi ili na mimi niendelee kuwa waziri wa mambo ya ndani mzuri. Ni wizara niliyoipenda tangu nikiwa mtoto, ndio maana nilikuwa napenda wanavyofanya na wanavyopendeza. Vile vile natoa shukurani zangu kwa nchi wahisani wakiwemo China ambao wametusaidia chuo cha polisi, India, Korea, Marekani, Misri, Ujerumani, Morocco, Uturuki na taasisi zingine na mashirika mbalimbali ya kimataifa, taasisi za kidini pamoja na vyombo vya habari na wananchi kwa misaada mbalimbali ambao wametoa katika utendaji wa kazi, lakini pia katika uendeshaji wa ofisi zetu kwa maana ya vitendea kazi pamoja na kujitolea katika masuala ya ujenzi. Kwa dhati kabisa naishukuru familia yangu, na kama nilivyosema namshukuru na a newborn aliyeniwezesha kuwa na 50-50 kwenye familia. Nawashukuru na wananchi wa jimbo langu la Iramba, kwani imani yao kwangu na ushirikiano wanaonipa umewezesha kunifanya niendelee kutekeleza majukumu haya kwa uhuru na muda mwingi kuweka kwenye kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kumalizia, wizara itaendelea kuweka mipango bora ya kudhibiti matukio ya uhalifu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola hapa nchini na vyama vya kimataifa pamoja na kuwashirikisha wananchi ili kuhakikisha kwamba uhalifu unadhibitiwa na hali ya usalama inaimarika hapa nchini. Hakuna ushirika wa aina yeyote wa waovu utakaoweza kushinda haki. Tutajitahidi kama serikali na kama wizara kuhakikisha tunatembea katika dira iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu katika mikoa yetu wanaposafiri, wanapokuwa kazini na wanapokuwa majumbani wanakuwa hawana hofu kuhusu usalama wao pamoja na mali zao. Naomba sasa bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 930 milioni 396 laki 8 na 17 kwa ajili ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2017/18. Na kati ya fedha hizo bilioni 890 388 452 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, bilioni 367 706 884 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, na shilingi bilioni 522 681 568 ni mishahara, na bilioni 40 zikiwa ni fedha za miradi ya maendeleo, na kati ya fedha hizo 39 zikiwa ni fedha bilioni 39.7 zikiwa ni fedha za ndani na bilioni na milioni 308 zikiwa ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.